We have our next artist right here on EntertainmentThursday, and he goes by the name Slim G. Slim G, how are you?
I'm doing good.
Mm-hmm. You've been doing all right?
Yeah, I'm back. I'm doing good. I thank God.
Mm-hmm.
Nashukuru. Happy New Year.
Happy New Year. Umeanzaje mwaka?
Mwaka nimeuanza kwa very high note.
Yeah.
Yes, kwa sababu pia niliumaliza vizuri zaidi.
On a high note still.
Yeah, on a high note, yes.
Ah, it seems like this year is going to be a good year. Kwa sababu ni kama kila mtu akiulizwa anasema they've started the year on a really high note.
And as they say, siku njema huonekana mapema.
Asubuhi.
So mi yangu ilishaonekana tarehe 1. So I'm good.
Mapema ndo best.
Mapema ndio best. So I'm good to go.
Ah, that's really, really nice to hear.
Yeah.
We've gotten to listen to two of your songs. If you can just get to talk to us about the both of them. We can start with the one that inaitwa Aye.
There's a year ago and
Yeah, Aye Gago. Let's start with Aye Gago.
okay, kwanza kwa mafans wale ambao saa zingine leo ndio mara ya kwanza wanakutana na mimi hapa ndani ya KBC Thursday Entertainment.
Mm. Mm-hmm.
Mi naitwa Godfrey Bijumo. I'm an artist from Migori County, place inaitwa Muhuru Bay, Kingariso.
Mm-hmm.
So hayo ndio majina nilipewa na mama na baba, Joshua Bijumo Erenga, rest in peace dad. Christina Bijumo ambayo ndio my mom amenishikilia.
Yeah.
Yeye ndiye atanipigia simu asubuhi, wewe unafaa kuwa huko saa 1:30, na ndio maana nimefika 6.
Mm.
Thank you ma'am. So tukianza na Ayiega Go, Ayiega Go it's one of my latest songs.
Okay.
And Ayiega Go it's a Luo word, yani nimekubaliana na wewe
Ah, it means nimekubaliana na wewe.
yani nimekubali na wewe jinsi ulivyo mrembo, ulivyoumbika.
Aye Gago. Mm.
I'm not talking about you, I'm just talking about the song.
Mm. Haikuwa must uniambie hivyo. Mbona unashout? Najua si mimi.
Hiyo nayo umeshout. Hiyo nayo umeshout.
So Ayiega Go nimekubali na wewe. The song inasema kakineno ini berno tonangi ndiso, yani jinsi unaona uko mrembo na nguo pia imekufit.
Mm.
Ayiega Go, yani nimekubali nayo. Jinsi unavyo smile na dimples ziko kwa cheeks.
Mm. Mm. Mm.
Ah, haki ya Mungu umenimada.
Nimekubali. Okay.
Yeah, so it's a story of a song of a normal man kwa village ambayo alikuwa tu ameenda sokoni, then akakutana na msichana mrembo ambaye akawa ameiba moyo wake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
So ndio jamaa akasogea karibu akamwambia, na mambo ikaendelea.
Mm. There has to be someone who inspired you to do that song.
Yeah.
Manake vile umeniambia haraka si wewe naambia.
I think mwenye aliminspire na watch. Sasa inafaa kuwa exactly ni wewe.
Exactly. So lazima acheze safe. Like, hey, sitaki
Lazima acheze safe.
No.
maneno. So there has to be someone who inspired you.
Okay.
There has to be someone behind that song. Like, yeah.
Exactly. Yeah.
Uh-huh.
Slim G is married.
Ebu msalimie by the way.
So Abebo, habari yako? Yeah, anaitwa Abebo.
Yeah. Oh.
Jina yake anaitwa Abebo.
Ya ukweli yake, but Abebo si we know it's just ni jina ya kuita your mpenzi.
That is according to you.
Oh.
And hao wenye wanajua hivyo, but to me
By the way, what does it mean? Abebo?
inategemea na yule mtu anaita wenye umesikia, but me my wife anaitwa Abebo.
The real name.
Hey.
Yeah.
Nimeambiwa Abebo inamaanisha baby. Kuna someone from pale juu Galen.
Anaitwa Abebo, najua anani watch.
Okay.
So she's the inspiration behind the song.
Mm.
Yeah.
Clearly there had to be someone.
Exactly.
Kwa sababu vile amesema haraka. Hata sikuwa nafikiria ni mimi.
Amejitoa kwa hiyo ngori.
Si una describe song yako.
Si, nilikuwa naona unakuja kwa picture. So ndio maana kwa picha alikuwa anajisogeza kwa hiyo movie.
Unasema alikuwa anajisongesha. Ukaona hapa maneno
Nikaona
Kuna mtu
itaharibika.
hapa ni noma.
amesema hii imeenda. Hii imeenda.
Yes, so that is the story behind Ayiega Go.
Yeah. Mm.
And Uwezi ni inspiration ilikuja through what I'd gone through in my life.
Mm. Mm-hmm.
Kuna time nili take break kwa music, ilikuwa almost 4 years or 5.
Yeah.
So whatever happened happened. Alafu the reason ilifanya mi ni take break ikanitoa Nairobi ikanirudisha mpaka ushago.
Mm.
So nikawa mvuvi mahali pale ushago. Yeah, so yes.
Oh, you are a fisherman. Mm-hmm.
So yale maneno yalikuwa yananipiga mawe, so ndio ikakuja kwa hii inspiration when I came back to music, nikasema nataka kuziweka kwa moyo. So that is mali Uwezi ilitokea. Like wewe kama unataka kuongea vibaya about Slim G, hiyo tu ndio kitu unaweza, but mimi mziki ndio kitu unaweza. Kama ni uongo ile ndio unaweza lala uamke asubuhi ukiongea about Slim G, that is the only thing unaweza fanya.
Yeah.
So mimi kenye nafanya huwezi fanya. Yeah.
So during that time when you took a break from music, you said it's about 4 or 5 years.
Yes.
What were you doing during this time? And maybe actually specifically what I want to know is what lessons did you get from that period?
Lesson zile nilipata kwa hiyo break yangu ambapo nikapata hayo mawe yalikuwa yananipiga ni kwamba chezea mshahara lakini usichezee kazi.
Ah.
Yeah.
Umesikia Unique?
Yeah.
Yeah, chezea mshahara kwa sababu but usichezee kazi.
Yeah.
Yeah, so it's like mimi kuna mahali ilifika nikachezea kazi, siogopi kusema because kila mtu anapitia hizo challenges.
Yeah.
Yeah. So it's like nilichezea kazi mshahara nikawa nime, I hope unaelewa point yangu.
Yeah. Yeah.
So nikachezea kazi,
You lost your job.
nikajipata addicted kwa pombe sana sana sana, but nashukuru Mungu amenirudisha.
Oh.
I'm back on my feet, doing good.
That's really nice to know.
Yeah.
That's really, really good. So how would you describe your sound? Ama the genre of music that you do, how would you just describe it?
Okay, for me naweza sema sound yangu, I'm doing good music. That's all I can say because sitaki kujifunga kwa one genre, yet naweza fanya kitu tofauti na hiyo kenye hiyo box nimejifunga. Because ukisikiza mziki zangu from day one nikiwa natoka, mi nilitoka kimziki 2008 when I did a song with Baby J na Zedanto. So ukisikiza ngoma zangu za hiyo time, then hapa katikati, alafu na sahii comeback yangu, utajua like I'm just doing good music. Yeah. Educative, entertaining. Yeah.
Yeah. Well, I want to take you back to when you started music.
Yeah.
You know, who or what exactly inspired you to get into music?
Inspiration yangu kuingia kwa music, naweza sema ni talent ile Mungu alikuwa amenipea ndio ilini inspire, ikanipush, then ikanipush kabisa, alafu nikakuja nikakutana na watu wale walikuwa wanafanya mziki, but siwezi sema kuna mtu alini inspire. Yeah.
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 You unasema your first music ni hiyo ya 2008 where you were featured plus na kina Zedanto.
Yes. Yeah, ilikuwa inaitwa I'm Sorry.
Yeah.
Nilifanya na Baby J. Then I came nikafanya Usiku wa Mahaba featuring Zedanto.
How are you landing these collabos? Kwa sababu mara nyingi msanii akiwa ndo tu anaanza ni ngumu kupata collaborations ambazo yani they are from or they are with people ambao already wanajulikana kwa industry.
Yeah. Kweli kabisa.
Yeah.
Naweza sema actually hizi collabo niliziland through KBC hapa hapa tu.
Oh, really?
Yeah. Kulikuwa na relaunch somewhere. Sitataja ilikuwa ni wapi, ya radio lakini. So that is where Zedanto was. Alikuwa ndio main act. So hizo collabo zilitoka through hapa hapa KBC. Of which bado nasema asanteni sana.
No, that's really good to know.
Yeah.
That's really, really nice to know. So from then on, journey yako ya music unaweza sema what has changed over the years?
Wakati tulikuwa, okay, mimi wakati nilikuwa natoka, I think kulikuwa na ugumu fulani kwa sababu vitu vingi zilikuwa ni manual. Like you want to get your music kwa radio station, hakuna mambo nitumie nini nini. Ilikuwa ni CD, bahasha, umeandika addressed to DJ Unique.
Yeah. Unakuja unaiacha pale kwa gate.
Unakuja kwa gate pale unaweka na simu imagine hauna, so haujui kama alipata ama hakupata. Hiyo ni experience niko nayo kwa music. Again tena kwa hivi sasa wasanii wale wanatoka ama wale wanafanya vizuri, Kwao kidogo imekuwa rahisi kwa sababu wamekuta vitu vimekuwa like kuna simu, DJ Unique, ni aje, nimefanya kitu, hebu tuma link. Unaona? So sisi hizo hazikukua. So naona somehow it has become easy for them.
Yeah.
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 So kidogo inarahisisha mambo.
Yeah.
Na marketing strategies kama uko nazo pia, KBC unapromotiwa, then the other platforms pia unafanya vile unafanya, mambo inasonga. Yeah.
Yeah. Na ukiangalia the industry right now, how do you feel or what do you feel about the industry, the Kenyan music industry at the moment?
Kitu naweza sema ni kwamba wasanii wa Kenya wanafanya vizuri, they are doing good, na kuna wale wako na bidii lakini ubaya hawafanyi mziki ile inaelimisha. But generally they are doing good. Yeah, hiyo ndio kitu naweza sema.
Yeah.
Yeah.
So I'm sure you were here when we were doing our intro with Unique, when we were talking about story, Arbantone, Gengetone. You know, have you thought about probably, because umesema hujaji box, you can do any kind of music as long as it's good music. So would you be open to hop onto you know, those sounds like Arbantone, Gengetone?
Yeah, trust me, mi niko easy. Anytime, siku yoyote ile nitaingia studio na nipate track ya Arbantone ama Gengetone na ikuje na feeling ya mziki, I'm good to go.
Ah, okay.
Yeah.
So hubagui.
See, yeah.
All right, Unique.
So what do you prefer? Unajua like releasing songs like every time, ama you prefer releasing songs na unachukua break kidogo ndo release ingine? What will you prefer?
Wanasemaga consistency is the key to anything ile you want to equal success.
Yeah.
Yeah, kwa sababu huwezi niambia utafanya mziki leo then uchukue 6 months ama 1 year uja release ngoma. Hiyo unafanya nini? You are not doing music. Maybe you are doing it for fun. It's good for you. But mi mwenyewe nikiongea as an artist Slim G, ukinifuatilia hata kwa YouTube, actually ngoma zangu tangu nirudi kwa industry zinaachana na 2 months, 2 months, 2 months, 2 months. Yeah.
Yeah.
Cool. Na in Kenyan music industry, I think I'm the first musician kufanya album within 6 months na iko ready. Yeah.
Let's talk about the album since you've brought it up. So you're saying uliwakia within just 6 months.
Okay. Exactly.
Tell me about the album, the name of the album, and just talk to us about it.
The album inaitwa Chunya. Chunya ni moyo. So everything ile iko kwa hii album ni zile vitu zimekuwa kwa moyo wangu, whether zilikuwa zinaniumiza or zilikuwa zinanifurahisha, whether zilikuwa zinafurahisha mtu mwingine na zinaumiza mtu mwingine. So it's all about moyo, ambapo ni album ambayo iko na ngoma 10, na kwa hiyo album ni ngoma 2 zimetoka, ambayo ni hiyo Chunya, then kuna Forever. And A Year Ago ilitoka kama single, but ile team mi nafanya nayo kazi, tulikaa chini wakasema hiyo ngoma itakuwa kwa album, so itatoka kwa hiyo album kama bonus track. So hiyo album iko na ngoma tuseme 11.
Okay.
Then yeah, plus niko na seven singles zile zinasindikiza hii album.
Plus the bonus track now. Yeah. Okay.
Yes, so
Hadi iko na escort.
exactly. Chesa.
Uh-huh.
Yeah, so ni album ile it's worth listening to, yeah. Anytime utakaa chini ama siku ile itakuwa launched officially na take time yako kusikiza, trust me, hautatoka hivi hivi. It's either utatoka ukilia ama utatoka ukicheka.
Yeah.
Yeah, vitu mbili.
Yeah. You mentioned umefanya hii album within just 6 months. 6 months ni time kidogo sana kuwakia an entire album.
Yes. Yeah.
So how are you going through that process? Just let me know maybe your creative process during that time and how you were able to finish the entire album within just 6 months.
Okay, naweza sema Haikuwa ngumu kwangu sana kwa sababu nilikuwa na some experiences saa zile nilikuwa nimechukua break hizo 4-5 years. So sikuwa naandika ngoma, nilikuwa tu naandika kitu moja, Chunya. Ningekuja niandike kitu tu, yani jina tu. So nikawa nimepanga tu hivi. So when I decided kurudi kwa music, tukawa na team, tukakaa chini. So tukaanza kudiscuss hiyo before hata niingie studio. Kakaa chini na producer, managers, wasanii wenzangu ambao niko nao kwa team, tukaanza kuchora. Sio kwamba ni everything there ni Slim G peke yangu. I have a team. Ukiniona hapa utaniona mwenyewe, lakini hapo nje there's a whole team ambayo najua hata saizi wana watch.
Yeah, there's a whole team behind you.
So tukakaa chini. So haikuwa ngumu kwangu kucomplete hii album kwa hiyo time kidogo. Na mpaka hivi sasa tunaongea, album is set to be launched, is set to be launched.
Oh, it's not yet been launched actually.
Yes, yeah. So official date ni tarehe 14 Februari. Na yeah.
Valentine's.
Na entrance pia naweza sema siogopi, 499K kwa important person.
Yeah. 499,000.
Yes.
Hey, half a million.
Only.
Ehe.
Yeah, alafu very important 999K only. So ukileta 1000 si mbaya, ukileta 500 si mbaya. Hivyo ndio entrance.
Unique, sasa wewe uko kwa very important ama uko kwa gani ama unaanguka wapi?
Juu ya VVIP ni gani?
Jia vipi?
Wale wenye wanasimama kwa stage sasa.
Oh, wale wanajaza.
Kwa stage.
No, this one is somehow kidogo hatutakuwa na watu hapo. Ni yule mtu anafaa kufanya kitu ndio anakuwa hapo kwa stage.
Si hata mimi nafanya kitu.
Okay.
So wewe entrance yako ni tofauti na wengine. Wewe yako ni personal kidogo.
Personal.
Hiyo haisemwi.
Okay.
Yeah, so
You're actually serious, that's the entrance for the event. Now, I'm not saying haiwezi kuwa, but I'm just shocked.
unaona ni kidogo.
Hapana, ni mingi jamani.
We saizi unafanya sahii unafanya kazi.
Half a million. Kwani unaenda kufanya?
Are you sure huwezi toa hiyo 499K?
Okay, for what? Nielezee vile umetupangia.
Okay, what I was trying to say ni kwamba official launch ya Chunya itafanyika pale Volcano Club, ambapo kila kitu iko underway. Important person ni 499, yani 499 shillings. It means utaleta 500. Okay, entrance ni 500 na 1000.
Sasa mbona unatukoroga akili lakini?
Ni 500 na 1000.
Eh? Ilikuwa nifanye nifikirie. Kwani eh? Okay.
Unique anaweza kakulipia hiyo 499K. I know him.
Rahisi.
Unique,
Siongea
He's doing good.
hata lunch tu umenipeleka.
na mimi tuongee. Eh?
Hata lunch.
Wewe ukitoka hapo unaendanga, mimi sikupata. Nikienda nikifika parking sikuoni.
Yeah, so important person ni 500. Very important person ni 1000. Pale Volcano Club.
Yeah.
Yeah, pale Kawangware.
Okay. All right.
Yes.
So as we wind up with the interview, there's another song in it, Don't Go. We have to talk about it.
Exactly.
So tell me about Don't Go.
Don't Go pia ni inspiration ya kitu ili happen. Ni kwamba kuna mtu somewhere sitamtaja moyo, so ndio nikakuja don't go, just stay. You are the only good, yes, you are the only good thing in, yeah.
So you were talking to your bebo. Yeah. Because your bebo was mad. Okay.
But in other hand, hii ni song kila mtu pia anaweza relate nayo, because I know vitu kama hizi kwa society yetu ya leo it happens.
Yeah.
Sio kwangu tu, sio kwako, sio kwa Unique, kwa kila mtu.
Okay.
Everybody would want, everybody, chali yoyote atataka kuwa associated na wewe. Dem yoyote atataka kuwa associated, but vipi? Mimi nitataka kuwa associated na wewe aje, yet najua unapenda mwingine. Lazima nitafute some Sukari sukari hivi kidogo ndio ukue mad
Okay.
Wachane na huyo.
ama ukosane, then utafute shoulder to lean on kwangu ama kwako ama kwake.
Okay.
Okay.
So ni kitu ina relate to any other person, not only me, but actually hiyo ndio ilikuwa inspiration yangu ya Don't Go.
All right.
Yeah.
So we're going to listen to that song, but before we get to that, you can just let people know where to find your music online and also where to follow you on social media as well.
All social media platforms ni Slim G Kenya, lakini kabisa kabisa ingia kwa M-Pesa account namba yangu ambayo ni YouTube Slim G Kenya, ingia pale, watch mziki, subscribe, share, kwa sababu najua hautatoka bure.
Okay.
I have a lot. Slim G Kenya, Facebook Slim G Kenya, TikTok Slim G Kenya, Instagram Slim G Kenya, kila mahali.
Slim G Kenya.
Slim G Kenya, kila mahali.
Okay. Thank you so much.
Spotify, kila mahali. Yeah. But before you say thank you or I say thank you, let me just appreciate some few people.
Okay.
Wale unajua kwa hii kitu pia huwezi toboa mwenyewe. Kwanza kabisa I want to thank my mom, Christina Bijumo. She is a strong woman na I believe maombi yake keeps me going. My brother Jackson Erenga, Lamek Bijumo, Dora Umwaga, Anna Zedi, Joy Ahuma, Rehema Saidi, and not forgetting my wife Abebo and my two daughters. Moja ni msanii pia namuintroduce this year. Nitamleta kwenyu.
Okay. All right.
Nasema asante sana. Alafu my team kwa Subanese Entertainment Empire. We have my manager wangu anaitwa Kasuku Rafael Kraf. Alafu vile vile niko na Roni B, producer wangu anaitwa Shaki Day, alafu niko na Deno.
By the way, sasa hao ni wengi.
Ni wengi.
Unamaliza bado ama?
Nikitaka kutaja wote, I think tutashinda hapa.
Tutashinda hapa. Okay.
Nadhani nitanyima wengine pia nafasi. So in short, guys, asanteni sana kwa kuwa na mimi.
Yeah.
Let's keep the fire burning kwa sababu ni mengi.
All right. Okay. Thank you so much for coming.
Yeah. Yeah.
Unique, tuchezee Don't Go.